Bwana Yesu apewe sifa. Karibu mtoto wa Mungu katika kipindi hiki ambacho Mungu ametupa neema ili tuweze kujifunza neno lake. Na kusihi uwe pamoja nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili uweze kusikia lile ambalo Mungu amekusudia kusema nawe siku hii ya leo. Uko pamoja nami mtumishi wa Mungu Winifrida Vitus. Na neno ambalo tumepewa leo tupate kulisikia na kulitafakari linasema kwamba amani iwe kwenu. Katika maandiko matakatifu ya Biblia, katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 5, maandiko matakatifu yameandikwa hivi: na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Hayo maneno yalikuwa ni maneno ambayo Yesu alikuwa amewaambia mitume wake kuagiza kwamba watakapokuwa katika kazi, watakapokuwa katika kuifanya kazi ya Mungu, basi popote pale watakapoingia kupeleka habari njema au kupeleka neno la Mungu, cha kwanza watakachoingia wanatakiwa waitakie ile nyumba amani. Na leo hii ili neno limeshuka kwako si kwa sababu limeandikwa katika Biblia, bali huu ni ujumbe maalumu umekuja kwako kwa kuwa Mungu wako anataka amani iwepo kwako, na ndio maana ili neno limeshuka leo kwako kwamba amani iwe kwenu. Lakini anaposema kwenu, kwa maana ya kwamba wako wengi ambao wanalisikia neno hili, lakini huu ujumbe unatakiwa upokee wewe binafsi kwamba amani iwe kwako. Na ujumbe huu unakuja kwako kwa sababu ya lile jambo ambalo liko moyoni linalokukosesha amani. Unachotakiwa kutambua ni kwamba neno lolote linalokukosesha amani, hilo neno asili yake si Mungu, bali hiyo ni mbegu mbovu kutoka kwa yule mwovu Ibilisi na Shetani. Umeisikia na moyo wako au akili yako ikalipokea na ukaliona kwamba ni sahihi au ndivyo lilivyo, na kwa sababu umelipokea na umeliamini, basi lile neno likageuka kuwa sehemu ya fikira zako au uelewa wako, na kwa sababu ni mbegu isiyotoka kwa Mungu, ndio maana inakukosesha amani. Kwa hiyo ujumbe huu umekuja kwako kukuambia kwamba usilitazame lile linalokukosesha amani, wala usitazame lile jambo ambalo unaliona limesimama kama mlima kwako au kama ukuta kwako au kama kizuizi kwako. Hilo halipo, si sehemu ya maisha yako wala si mpango wa Mungu kwako, na ndio maana linakukosesha amani. Usilitazame hilo, bali mtazame yeye Mungu aijuae haja ya moyo wako na aujuae mpango wake juu yako. Maana sisi wanadamu tuna mipango mingi na wako watu wengi wanapanga mengi juu yetu, lakini yeye Mungu anayo ambayo ameandaa kwa ajili yetu. Na siku zote mpango wa Mungu ndio unaofanikiwa kwa wote wanaomcha Mungu, na mpango wa Mungu ndio unaokwenda kutimia katika maisha ya kila mmoja ambaye Mungu amemleta hapa duniani. Tutambue kwamba hatukuja duniani kwa akili zetu au kwa maombi yetu sisi, bali sisi tumejikuta tuko duniani. Yeye Mungu ndio aliyetuleta kupitia wazazi wetu, na kama ametuleta kupitia wazazi wetu, anajua tutaishi vipi na anajua tutakutana na yapi na anajua lini tutakuwepo na anajua lini tutaondoka hapa duniani. Na katika kuwepo kwetu hapa duniani, yeye Mungu anao mpango mzima wa maisha yetu yote. Kwa hiyo Mungu yeye anatupa akili ya kufikiri na kufanya au kujiandaa kwa ajili ya yale makusudi yake. Lakini hata pale ambapo akili yako inashindwa kuelewa au akili yako inapotosha, usifikiri kwamba hicho kinaweza kuzuia mpango wa Mungu. Hata siku moja hakuna kinachoweza kuzuia makusudi ya Mungu. Hata Yesu alipokuja hapa duniani alikufa. Hakuna ambaye anapenda kifo. Hata Yesu mwenyewe lile aliliona zito, ndio maana akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini Mungu alikuwa amekusudia tangu awali, tangu anamleta duniani kwamba lazima apitie kufa, alafu atakapofufuka ndipo watoto wake Mungu watakapoinuliwa. Kwa hiyo chochote kinachomtokea mwanadamu ujue Mungu amekiruhusu kitokee kwake. Kwa hiyo wewe usitazame jambo lolote unaloliona limesimama kama ukuta au kizuizi. Wewe mtazame Mungu wako na umuombe yeye Mungu ili kile ambacho amekusudia basi kitimie kwako na kwa wepesi, kwa sababu yeye Mungu ni mwema na Mungu anatupenda na Mungu anakupenda wewe na Mungu amekusudia mema na Mungu amekuandalia mema, tena mema sana katikati ya maisha yako. Usiwe na wasiwasi wala usiwe na hofu. Ujue kwamba utakula na utashiba na utakunywa maji ya uzima na kiu itaondoka. Utavaa, utaneemeka, utakuzwa na amani itajaa moyoni mwako. Na zaidi ya yote, wewe ni mzima. Hata kama unaona kuna udhaifu au unahisi kuna ugonjwa au umeambiwa kuna ugonjwa kwako, lakini litazame neno hili unalolisikia sasa hivi kwamba wewe ni mzima, si mgonjwa, na wala wewe hauko uchi, wala wewe sio dhaifu, na wala wewe siye aliyekataliwa, bali wewe ni yule apendwaye na aliyekubaliwa na Mungu. Na kama umelisikia hilo au kama unalisikia hili, kwa nini unaruhusu hofu ikae ndani mwako? Ondoa hofu, bali unachotakiwa sasa ni kujipanga na kuwa tayari kwa ajili ya mambo yale yajayo yanayokuja. Tena mambo mema yanakuja yakiwa yamejipanga kwako. Ni nani atakayeweza kuzuia? Wanadamu wote unaowaona hapa duniani, wawe wanatisha, wanatia hofu, wana mamlaka, wana hali yoyote ile ambayo wewe unaiona, ujue kwamba wote wako chini ya uwezo wa Mungu. Na kama wako wote chini ya uwezo wa Mungu, ni nani awezaye kuyapinga yaliyo makusudi ya Mungu? Hakuna. Jibu ni kwamba hakuna awezaye kuyapinga yaliyo makusudi ya Mungu. Basi wewe mtazame Mungu na usikilize lile Mungu analokuambia. Usimtazame mwanadamu atiaye hofu. Usimtazame mwanadamu akuwekeaye vikwazo. Usimtazame mwanadamu anayekutishia. Usimtazame mwanadamu ambaye yeye anaona kwamba amebeba hatima ya maisha yako. Huyo hutakiwi kumtazama, bali mtazame Mungu, yeye aliyekuleta hapa duniani, na yeye ndio ana mpango mzima. Kwa sababu wewe unaweza ukamtazama mwanadamu ukaona kama kwamba yeye ndio amebeba hatima ya maisha yako, lakini yawezekana aliyebeba hatima ya maisha yako sio yeye huyo unayemtazama wewe. Saa yoyote na wakati wowote Mungu akiamua anaweza kumuondoa huyo ambaye wewe unaamini kwamba ndio amebeba hatima ya maisha yako, akamleta yule ambaye yeye Mungu ndio amekusudia kumtumia. Hayo yote yako chini ya siri ya Mungu. Kwa hiyo simama, mtazame Mungu, yeye Mungu ndio ajuae. Na ndio maana hata mtu anapoweza kufiwa na wazazi, mtoto, katika maandiko matakatifu yameandikwa kwamba Mungu ndiye baba wa yatima. Kwa sababu gani? Mtoto anaweza akawa yatima lakini maisha yake yasivurugike, akawa na maisha mazuri sana. Kwa sababu gani? Mungu ndio aliyebeba hatima ya yule mtu. Nimekupa mfano huo ili kukukumbusha juu ya yale ambayo tunayaona hapa duniani ambayo yanawakatisha watu tamaa, lakini mwisho wa siku unashangaa mambo yanakuwa tofauti na vile watu walivyokuwa wanafikiria. Basi hivyo ndivyo Mungu alivyo na hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako. Usitishwe wala usiwe na hofu wala usikate tamaa wala usione ukuta mbele yako. Mtazame Mungu aliye mbele yako. Yeye ndio anayekutangulia katika ile njia uiendeayo, na yeye ndio ana mpango mzima wa maisha yako, na yeye ndiye anaijua njia sahihi itakayokufikisha katika Lile jawabu la moyo wako ambalo umemwomba yeye na ambalo amekuandalia yeye. Na kwa sababu yeye ndo ana mpango mzima, yeye atakuchukua na atakuongoza na atakufikisha katika hilo kusudi, na atakuchukua na kukufikisha pale alipokuandalia katika muda au wakati ambao ni sahihi. Endelea kumcha Mungu, endelea kusikiliza neno lake, endelea kufata kile ambacho anakuagiza, endelea kuwa mwaminifu katika yale yote yaliyo mapenzi ya Mungu. Unachotakiwa pia kuwa makini kwamba usizuie mkono wa Mungu kutenda haki, iwe ni juu yako au iwe juu ya mtu awa yoyote. Unachotakiwa wewe ni kutimiza wajibu wako kama mwanadamu. Kama mama, timiza wajibu wako kama mama. Kama baba, timiza wajibu wako kama baba. Kama mfanyakazi, timiza wajibu wako kama mwajiriwa. Kama ni mtoto, timiza wajibu wako kama mtoto. Katika eneo lolote ambalo Mungu amekuweka, usizuie makusudi ya Mungu, bali timiza wajibu wako ili usije ukahukumiwa pamoja na wale walio kinyume na Mungu. Na Mungu akupe neema ya kuyaelewa maneno haya, na si kuyaelewa tu, Mungu akupe neema ya kuishi vile ambavyo yeye Mungu anatamani wewe mtoto wake uishi. Jua kwamba unaishi si kwa mapenzi ya mwanadamu awaye yoyote, bali unaishi kwa mapenzi ya Mungu. Na kama unaishi kwa mapenzi ya Mungu, yeye Mungu ndo amebeba hatima ya maisha yako. Nikutie moyo mwana wa Mungu kwamba maisha ambayo Mungu amekuandalia ni mema, amekuandalia furaha na amekuandalia ushindi na amekuandalia baraka pia, na amekuandalia yaliyo mema kuliko vile unavyofikiria. Ondoa hofu wala usisumbue akili yako. Akili ya mwanadamu inaweza ikapeperushwa ikarushwa huku na huku, lakini kwako wewe, maadamu umelisikia neno hili, basi itulize akili yako, utulize moyo wako, usirushwe huku na huku katika fikira zako. Mwamini Mungu, yeye ajuaye yote. Mwamini Mungu anayekufanya upumue. Mwamini Mungu anayekufanya wewe uishi, maana ni yeye ndio anayekufanya uishi. Yawezekana au yamkini wako wengi walitamani kwamba uwe umekwisha kuondoka duniani, lakini unaishi si kwa sababu wale wanaokuzunguka, bali unaishi kwa sababu yeye Mungu ametaka uishi. Na kama ametaka uishi, hakusudii uishi ili upate tabu, hakusudii uishi ili upate maumivu, hakusudii uishi ili upate mateso, bali amekusudia uishi ili uweze kula mema ya nchi na uweze kufurahi pamoja na watakatifu wake ambao amewaandalia mema hapa duniani. Basi mtazame Mungu na simama katika kusudi la Mungu, wala usipingane na Mungu, wala usiwe apingae, wala usiwe atafutaye kuzuia haki ya mtu awaye yoyote, bali simama katika nafasi yako, ili nawe unapoomba yoyote yale ambayo unayaomba kwa Mungu, basi Mungu naye asiyazuie kwako, bali akupe mema. Kwa sababu kikombe chochote unachompimia mtu, ujue kwamba na wewe Mungu atakupimia hivyo hivyo. Basi usisimame pamoja na wale wanaostahili kuhukumiwa, bali usimame pamoja na wale wenye haki, ili haki yako iwe juu yako. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Kwa leo tumefikia mwisho wa lile ambalo Mungu alikusudia kusema nasi. Na asante kwa kuwa pamoja nami tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu tena wakati mwingine ambapo Mungu atatupa neema ya kuweza kujifunza lile ambalo atakuwa amelikusudia kwa siku hiyo. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Winifrida Vitus. Amena.